Na mtazamaji wa Sam TV, ujambo na karibu. Baada ya kukumbatia majukumu ambayo aliweza kupewa naye Rais William Samoei Ruto ya kuweza kuleta amani katika taifa la Ethiopia pamoja na Kongo, Rais mstaafu ambaye ni Uhuru Kenyatta ameweza kupokezwa zawadi kutokana na juhudi zake ambazo amekuwa akizitia kuleta amani katika taifa la Kongo. Rais huyu mstaafu Uhuru Kenyatta siku ya leo ameweza kupokea kitita cha shilingi bilioni 6.1 kutoka kwa shirika la Howard G. Buffett Foundation ambalo linapatikana katika taifa la USA. Rais huyo mstaafu Uhuru Kenyatta, pesa hizo ambazo ameweza kupokezwa zitamsaidia katika kuhakikisha kwamba juhudi zake za kuweza kuleta amani katika taifa la Kongo pamoja na mataifa mengine ambayo Rais William Samoei Ruto aliweza kumwagiza kuweza kuleta amani, juhudi hizo zinakuwa run smoothly. Kwa hivyo hii ni hatua ya kwanza kwanza kwake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuweza kupokea zawadi ya kwanza kabisa kuja hapa hivi nchini Kenya baada ya kuweza kushughulika na majukumu ambayo aliweza kupewa mapya. Pia mpenzi mtazamaji, kitita hicho cha shilingi bilioni 6.1 kitakuwa ni faida kubwa kwa Kenya, kwani hawataweza kutumia pesa nyingi. Unajua, wakati ambapo rais huyo mstaafu alikuwa anaondoka hapa nchini Kenya kuweza kuelekea katika taifa la Kongo, alikuwa anatumia pesa za serikali. Kwa hivyo taifa la Kenya litaweza kugharamika zaidi, kwa sababu kitita hicho cha shilingi bilioni 6.1 kitakuwa kinasaidia kuweza kugharamika katika juhudi zake rais huyo mstaafu kuweza kuhakikisha kwamba ameweza kuleta amani katika taifa hilo la Kongo. Kumbuka kwamba hivi majuzi rais huyo mstaafu aliweza kuagiza pande zote mbili, upande wa Kongo M23 pamoja na taifa la Kongo, kuweza kuweka tofauti zao kando na kuweza kukaribisha maelewano ili wananchi wa nchi hiyo waweze kufaidika zaidi. Zidi kupiga subscription na rejea na matukio mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Ezra wa Sam TV, sauti ya taifa. Japo nimeweza kufahamiwa na mafua kidogo, usije ukacheza mbali na rejea na matukio mengi.